ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة فدع الأوطان واغترب. سافر تجد عوضا عمن تفارقه، وانصب فإن لذيذ العيش في النصب. إني رأيت وقوف الماء يفسده، إن ساح طاب وإن لم يجر لم يطب. والأسد لولا فراق الأرض ما افترست، والسهم لولا فراق القوس لم يصب. والشمس لو وقفت في الفلك دائمة لملها الناس من عجم ومن عرب. والتبر كالترب ملقا في أماكنه، والعود في أرضه نوع من الحطب. فإن تغرب هذا عز مطلبه، وإن تغرب ذاك عز كالذهب. أما بعد. Al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu katika mashairi yake asema, kutilia mkazo katika masala kama haya, ma fil muqami lidhi aqlin wa dhi adabin min rahatin fad'i al-awtana waghtaribi, hakuna raha yoyote kwa mtu mwenye akili zake na mwenye adabu yake kuwa atatulia katika sehemu moja na bado yabanika katika sehemu kama ile. Fad'i al-awtan, wacha mji, waghtarib, hama uende ukatafute maisha sehemu nyingine. Al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu katika mashairi haya kuna mazingatio makubwa sana. Asema, inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, mimi nimetizama nikaona haya maji yakisimama mahali pamoja, ile kutulia uharibu yale maji. Wewe angalia maji yaliyoko kwenye mtungi yakiwa sehemu moja, maji kama yale utaona yafanya wadudu ndani, utaona yafanya fanya kama kunyatanyata yale maji, yufsiduhu. Lakini maji kama yale insaha taba, yanapotembea huwa ni mazuri, wa in lam yajri lam yatibi, yakiwa maji kama yale yametulia sehemu moja hayawi mazuri. Wal usdu, asema mfano mwingine, simba, laula firaqul ardi maftarasat, lau sikutoka katika pale ardhi aliyoko yeye kwenda ardhi nyingine kwenda kutafuta wale wanyama, asingeinja wala asingepata ile aliyomkusudia. Wasahmu, na vile vile mshale, laula firaqul qausi lam yusibi, lau usingetoka kwenye ile qaus, kwenye ule uta, mshale ukabaki pale pale, huwezi kumdunga yule uliyomkusudia pale. Kwa hiyo ina maana mpaka ule mshale uondoke pale ulipo, ukienda ndio itaenda kupata. Vile vile binadamu maisha yanapombana, hali zikiwa ni ngumu, akitoka katika ile sehemu kwenda nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia. Al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu aendelea kusema, washamsu law waqafat fil fulki daimatan, lau hili jua litakuwa ni lenye kutulia mahali pamoja, haliondoki, liko pale pale. Hebu sawirisha wewe, lau ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba usiku, ni mchana peke yake, tungekuwa katika hali gani? Al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu anasema, washamsu law waqafat fil fulki daimatan, lau jua litatulia katika ile mizunguko yake itakuwa katika hali moja tu pale pale, lamallaha an-nasu min ujmin wa min arabi, watu wangelichoka ikiwa ni Waarabu au wasiokuwa Waarabu. Angalia mifano mikubwa Imam Shafi'i anaotupigia hii. Akatoa mfano mwingine wa tibru katurbi, dhahabu ni kama mfano wa mchanga tu, mulqan fi amakinihi, utupwa katika zile sehemu, dhahabu pa iko chini ya mchanga huko, lakini ikiwa pale pale haina thamani yoyote, watu hawajui thamani yake. Waludu fi ardhihi, na hizi vigongo vya udhi ambavyo vikichomwa vatoa harufu nzuri, zikiwa pale katika ardhi yake bado ziko huko, nau'un min alhatabi, hizi zinahesabiwa ni kama kuni tu. Fa in tagharraba hadha, zinapotoka sasa hizi dhahabu kutolewa kuchimbuliwa katika ardhi kupelekwa sasa madukani kuuzwa baada ya kusafishwa, azza matlabuhu, sasa utaona zapata utukufu zile dhahabu zikauzwa kwa bei ya ghali kabisa na bei ya thamani baada ya kutoka kule, lakini zilipokuwa kule kule hazina thamani yoyote. Wa in tagharraba dhaka, na ule ule udi ambao kwamba sisi tunatumia kufikizia nguo zetu, tunatumia kufikizia nyumba, lau utabakia kule kule zingehesabiwa tu nau'un min alhatab, ingekuwa ni kuni, lakini kutolewa kule mashambani kuja kuletwa huku kuuzwa imekuwa na thamani ya hali ya juu.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.